Naam, mtazamaji, kando na hayo, wenye biashara wanakadiria hasara kubwa huku hali ya utulivu ikirejea baada ya maandamano ya hapo jana.
Baadhi ya maduka yakiwemo yale ya rejareja yalipoteza mali ya mamilioni ya pesa baada ya kuporwa na wahuni.
Na kuhusu maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini, viongozi wa kidini katika eneo la Pwani wametoa wito kwa waandamanaji kumpa rais fursa ya kushughulikia masuala waliowasilisha.
Uchungu wa uporaji na uharibifu mali kutokana na maandamano iliyoshuhudiwa jana unadhihirika usoni mwa Joseph Ndegwa. Ndegwa ambaye ni mmiliki wa hoteli moja mjini Nyahururu ni miongoni mwa wanabiashara wanaokadiria hasara.
Jana we experienced tulienda hasara kubwa sana juu vijana walituvamia wakakula nyama wakatuvujia maduka, na sasa tunasikia ni kama hiyo maandamano ni kama sasa ni kama tunailaani sasa. There is no way tunaweza kuwa tunawalea watoto na tunawasomea.
Wenzao katika kaunti ya Embu wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara na wenye viwanda Mugo Mati pia wanakadiria hasara, huku wakitaka polisi kuwakamata wahuni wanaotumia fursa ya maandamano kuzua vurugu na kuharibu mali.
Tunataka tuulize hawa vijana, mumesema hamuna kazi. Wakati unaharibu biashara ambayo imeajiri vijana 15, wewe unataka wenzako wapate kazi ama unataka wafutwe kazi? Ni kusema wewe ndio umelazimisha kuwafuta. So we are saying we support the peaceful demonstrations and we ask the government to act accordingly. But kama
Amani Kitengela. Tunataka amani Kitengela.
Katika kaunti ya Kajiado, wawekezaji nao wameamua kulinda mali zao. Semi sawia zikijitokeza kutoka kwa wafanyabiashara katika kaunti ya Homa Bay ambao pia walishuhudia maandamano ya vurugu.
Wakati wajenzi wameingia kwa barabara, biashara pia tunafunga. Kwa sababu gani tunafunga biashara? Unajua wajenzi pia sio wajenzi peke yao.
Wakati huo huo, msichana wa miaka 23 anatafuta haki baada ya kubakwa na wahuni wakati wa maandamano hayo katika kaunti ya Kakamega.
Nilikuwa kwa gate. Sasa nilikuwa kwa gate, nilikuwa na ndani na nilikuwa nimefunga, walikuwa wamefunga gate na hawakuweka kufuli. Nikashtukia tu wenye wamefungua gate na wakaingia wote, walikuwa watu 9. Wakajitolea uchi, wakaniambia nilale chini.
Na kule Machakos, wana bodaboda walifanya maandamano katika eneo la Mlolongo wakitaka polisi kuwatia mbaroni watu walioshambulia na kuchoma pikipiki zao.
Hao vijana wanafaa wajue, tunawajua, tunajua kwao, tunajua kazi yenye wanafanya, tunajua penye wako, si ukweli? Na pia sisi huwa tunawabeba, si namna hiyo?
Wakati huo huo, viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa wametoa wito wa kusitishwa maandamano na kutoa fursa ya mazungumzo. Kadhalika wamewataka polisi kujizuia kukabiliana na waandamanaji ili kuepuka visa vya mauaji.
Mmefanya kazi nzuri, maana ni haki yenu kuandamana na kudai haki zenu, ila mahali imefikia, tuna hisia ya kwamba kuna watu wengine ambao wamejiingiza katika hayo maandamano, ambao sasa ila ajenda iliyokuwa ya vijana sio hiyo.
Joseph Wahungu, Darubini.